Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa maeneo yanayozalisha kahawa bora nchini Tanzania. Hali ya hewa ya nyanda za juu, udongo wenye rutuba na uzoefu wa wakulima vimeifanya kahawa ya eneo hili kuwa bidhaa inayohitajika katika masoko ya ndani na kimataifa. Leo tunakuletea simulizi ya safari ya kahawa, kuanzia inapooteshwa shambani, kuvunwa, kuchakatwa kiwandani hadi kuwa bidhaa yenye thamani kubwa. Safari yetu inaanzia katika mashamba ya kampuni ya Lima iliyopo kata ya Nyimbili, wilayani Mbozi, mkoani Songwe. Safari ya uzalishaji huanza hapa shambani. Wataalamu wa kampuni ya Lima wanaeleza kuwa mafanikio ya kahawa huanzia kwenye matumizi ya miche bora, utunzaji wa mashamba, upogaji wa mara kwa mara, matumizi sahihi ya mbolea pamoja na kudhibiti magonjwa ya wadudu. Kila hatua hufanyika kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha mmea unazalisha kahawa yenye ubora unaokubalika katika soko la dunia. Wakati wa msimu wa mavuno, mamia ya wananchi kutoka vijiji vinavyozunguka mashamba haya hupata nafasi za ajira za muda na za kudumu katika shughuli mbalimbali za uvunaji, upangaji wa matunda, usafirishaji na matengenezo ya mashamba. Kwa wengi wao, ajira hizi zimekuwa chanzo kikubwa cha kipato kinachowasaidia kugharamia mahitaji ya familia, elimu ya watoto na huduma nyingine muhimu za kijamii.
Kwa majina naitwa Edimata Baiton Msongole. Nashukuru hili shirika la Lima kwa kutusaidia. Tumeendelea kufanya kazi pamoja na kiongozi wetu hapo Nzunda, ameendelea kutusaidia. Wengine hapa tulikuwa hatuna ajira, lakini tunashukuru Mungu ametuajiri. Hii kazi inatuletea mafanikio katika maisha, familia tunalea kwa ajili ya hii kazi ya Lima. Tunaendelea kusomesha watoto, tunajenga nyumba kama sisi wanawake ambao wengine utakuta wanaume ndio hao wanaofanya mambo ya ajabu ajabu, lakini sisi wanawake tunapoendelea kujishughulisha na hii kazi ya shirika ya Lima tunaendelea kufanikiwa. Tunamshukuru sana kiongozi wetu huyu Nzunda kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya shirika la Lima.
Upo hapa toka lini?
Hapa tuko kwa nani hapa kwenye shirika la Lima au kwenye kazi mbalimbali?
Kwenye shirika la Lima.
Kwenye shirika la Lima tumeanza mwezi wa 5 mwishoni, lakini kwa kufikia muda huu tumefanikiwa pakubwa sana, na malipo yake yanatulipa tu vizuri, hakuna shida, yani tuna umoja na tusaidia sana kwa hapa wananchi wa hapa Masangula pamoja na vijiji vingine.
Nicholas Nzunda, mzaliwa wa kata hii ya Nyimbili. Kwa kweli Lima hapa kwanza imekuwa ni mkombozi sana kwa area yote hii ya nani hapa, yani kata za Nyimbili, Asamba, imekuwa ni mkombozi kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kuweza kupata ajira zaidi ya hapa Lima. Kwa hiyo Lima imewasaidia watu wengi kufanya wakajishughulisha na mambo ya nani, kujishughulisha na kwamba kupunguza mambo mengine kama ulevi, watu kuzurura zurura, wanajitahidi kujituma kama mnavyoona vijana wanajitokeza kwa wingi kuja kufanya kazi Lima.
Baada ya kuvunwa, kahawa husafirishwa hadi katika kiwanda cha kampuni ya Lima kilichopo wilayani Mbozi. Hapa ndipo teknolojia inapoanza kuongeza thamani ya zao hilo. Hupokelewa, husafishwa, hukaushwa kwa viwango vinavyotakiwa, hukobolewa na kuchambuliwa kwa mashine za kisasa kabla ya kufungashwa tayari kwa kuuzwa. Kila hatua huzingatia viwango vya ubora vinavyohitajika katika soko la ndani na la kimataifa.
Kwa majina naitwa Gladys Alex Mwakatuma, napatikana Masangula CPU, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Hapa tulipo ni kwenye CPU ya Masangula ambayo inasimamiwa na kampuni ya Lima Limited. Process kubwa tunazofanya katika CPU yetu ni kuboresha ubora wa kahawa, na ninayeongea mimi hapa ni CPU manager wa CPU ya Masangula. Hatua ya kwanza ambayo tunafanya kwenye CPU yetu ni kupokea kahawa kutoka kwa wakulima binafsi au vyama vya ushirika wanaotaka kufanya process kwenye CPU yetu. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba ukija na kahawa yako, hapo tunaongelea kahawa mbichi ambayo ni kahawa ya tunda, red cherry. Ukifika hapa tutapokea kahawa yako kwa kupima. Kwanza tunahesabu idadi ya mifuko ulioleta, pili tunapima hiyo mifuko, kila mfuko una kilo ngapi. Tatu, tunakagua kahawa yako imeiva au ni mbichi.
Baada ya ukaguzi huo, kama kila kitu kiko sawa, tunapeleka kahawa yetu kwenye mashine tayari kwa ajili ya kukoboa. Kwa siku tunaweza kupokea zaidi ya tani 20 na kuendelea. Kuna wakati tunafikisha mpaka tani 40, inategemea na siku. Siku zote hazifanani, kwa hiyo kuna kupanda na kushuka, lakini sio chini ya tani 20. Na prosesi yetu mara nyingi tunaanza tunakoboa, tukishatoa hapo tunaivundika. Tuna matenki zaidi ya 6 ambayo ni makubwa ya kuvundika kahawa ambayo ni daraja la juu, lakini pia tuna zaidi ya matenki 4 ya kuvundika kahawa ambayo inakuwa ni daraja la chini. Tunavundika kwa masaa 24 mpaka 36, inategemea na unyevu wa kwenye kahawa, imevunda kiasi gani. Kuvunda ndo kunasababisha aweza tuoshe kwa masaa 24 au 36 kutokana na jinsi ilivyovundikwa. Tukishaosha mara nyingi tunatoa hapo, tuna sijui niiteje, washing channel, sehemu ya kuoshea kubwa ambayo tunaweza tukaosha zaidi ya tani 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaosha, tukishaosha tunaanika, tuna vichanja vya kutosha hapa. Na tukianika tunaiweza kuiacha kahawa kwenye vichanja kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Inategemea na jua liko kiasi gani kwa wakati huo. Hiyo ndio inasababisha kahawa labda iweze kuwa kwenye kichanja kwa siku 7 au 14. Tuna wanawake wa kutosha ambao wanafanya kazi ya kugeuza, kwa sababu hatutumii mashine, tunatumia mikono. Kwa wanawake wanageuza, kama jua liko vizuri, kahawa inageuzwa kila baada ya dakika 30 au lisali moja. Kama jua sio zuri sana, tunageuza lisali moja mpaka masaa 2, unaacha inakauka kauka, unaendelea kugeuza. Kahawa ikishakauka tunatoa hapa tunapeleka kiwandani. Hapo process yetu inakuwa imeisha. So kwenye process ya kuosha tuna aina tatu ya kahawa. Tukishakoboa tunapata aina tatu ya kahawa. Tuna daraja la juu, daraja la kati na daraja la chini. Daraja la juu ni zile kahawa ambazo zinakuwa ni nzito, daraja la kati inakuwa ni uzito kidogo, na daraja la chini kabisa tunaita ni maelea ya kahawa. Hizo ndo process kubwa tunazofanya katika CPU yetu.
Na mkulima anapoleta kahawa hapa anatakiwa azingatie nini kahawa yenu ili mpate kuinunua?
Si kwamba tunanunua kwa hapa tulipo.
Na yeah.
Hatununui, ila tunamsaidia mkulima kuongeza thamani kwenye zao lake. Mkulima mmoja mmoja, sio wote wanao uwezo wa kukoboa kahawa wakiwa majumbani mwao. Wengine hawana mashine hata hizi ndogo ndogo za mikono. Na mwingine anayo lakini ana mzigo mkubwa, kusema ataihudumia kahawa yake nyumbani inakuwa ni ngumu. Kwa akija hapa sisi tunamsaidia kuikoboa na kuitunza kwenye kiwanda chetu. Akitaka kuuza baada ya kukua parchment, anaruhusiwa kuuza sehemu yoyote anayotaka, sio lazima atuuzie sisi.
Mbali na kuchakata kahawa, kampuni ya Lima imeendelea kuwa sehemu ya maendeleo ya uchumi wa wilaya Mbozi kwa kutoa ajira kwa mamia ya wananchi wa maeneo yanayozunguka mashamba na kiwanda. Ajira hizo zinajumuisha shughuli za uzalishaji, usafirishaji, uchakataji, ulinzi, usafi, uhifadhi pamoja na huduma nyingine zinazohusiana na mnyororo mzima wa thamani ya kahawa. Sekta ya kahawa inaendelea kuwa moja ya nguzo muhimu za uchumi wa Tanzania kwa kuongeza mapato ya wakulima, kuchangia fedha za kigeni na kutunza ajira katika mnyororo mzima wa uzalishaji. Kwa kuwekeza katika teknolojia, ubora wa uzalishaji na ushirikiano na jamii, kampuni kama Lima zinaendelea kuongeza thamani ya zao hili na kufanya liwe na ushindani mkubwa katika soko la dunia. Tingson Tulolile Nzunda ni mkurugenzi wa kampuni ya Lima, anazungumzia safari ya kampuni hiyo.
Naitwa Tinson Tuloline Nzunda, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lima Limited, Lima Kwanza na Lima Agro Community. Lima Limited ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 2002, lakini ikizaliwa kutoka kwenye kampuni mama iliyokuwa inaitwa Biolands. Lima Limited ni kampuni iliyoanzishwa kwa ajili ya kudili na zao la kahawa tu. Wakati huo Bioland ilikuwa ikidili na zao la kokoa. Lima pia baada ya michakato na mambo mengi ya hapo katikati iliuza aseti zake. Ilikuwa na aseti za kuchakata kahawa miaka mingi iliyopita, Lakini ilazimika kuziuza kutokana na mabadiliko ya sheria na taratibu za uendeshaji wa soko la kahawa kwa ujumla. Kwa sababu hiyo, Lima ikaamua kuendeleza shughuli za kilimo cha kahawa ambayo Lima yenyewe ina mashamba yenye ukubwa wa ekari 425 ambayo yanalima kahawa tu. Baada ya hapo, Lima ilikuja ikatengeneza kampuni nyingine ikaitwa Lima Kwanza. Hiyo ilitengenezwa mwaka 2015 na kampuni hiyo imekuwa designed kwa ajili ya mazao, kununua na kuuza mazao mbalimbali ikiwemo na kahawa. Lima akaachiwa jukumu la shughuli za kilimo. Lima Kwanza akawa ni muuzaji wa mazao ya kilimo. Tulifanya hivyo kwa ajili ya kuondoa mkanganyiko hasa kwenye masuala ya ulipaji wa kodi. Ilikuwa ukionyesha gharama zako za uendeshaji wa kilimo, ukiwaonyesha kwamba hizi zinahusiana na uzalishaji wa kahawa, panakuwa na ubishani. Kuondoa ubishani, tukaamua tutenganishe shughuli za biashara ya kahawa zikijitenga, za kilimo zikajitenga. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na hapakuwa na mgongano wowote tena, na baada ya hapo tumeendelea kuonekana ni walipaji wa kodi wazuri. Kwa muda wa miaka 5 mfululizo tumekuwa tukishika nafasi tatu za mwanzo za ulipaji kodi wa mkoa wa Songwe. Nikija kwenye zao la kahawa, katika miaka ya karibuni zao la kahawa limekuwa ni zao ambalo limepanda bei kwenye soko la dunia. Katika miaka miwili au mitatu iliyopita zao la kahawa lilipanda sana, vile ambavyo ilikuwa haijawahi kutokea kihistoria. Hiyo imeleta hamasa kubwa sana kwa wakulima na hata vijana nao wameona hii ni fursa nzuri ya kuweza kuingia, na tumeendelea kuwahamasisha ili nao wawe sehemu ya uzalishaji badala ya kuwa watu wanaoshuhudia tu uzalishaji unaofanywa na watu waliokuwa na umri mkubwa na wengine hata wanaonizidi mimi. Kwa sasa imekuwa ni hamasa kubwa na imesababisha pia vijana kupata kipato cha kahawa kwa uhakika kutokana na masoko yalivyoimarika, japo uzalishaji bado ni mdogo, lakini unaendelea kukua kutokana na vijana kuingia katika sekta ya uzalishaji.
Kwa upande wa ajira, una vijana wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa kwa upande wa ajira kwa wafanyakazi wa moja kwa moja ndani ya kampuni wako wafanyakazi wasiopungua 50, lakini vibarua wa kila siku iendayo kwa Mungu tunakuwa na vibarua wasiopungua 800 hadi 1000.
Tukianzia na soko la kahawa likoje?
Soko la kahawa kama nilivyosema, kwa sasa katika miaka miwili mitatu iliyopita limekuwa likipanda.
Imeendelea kuwa kasi.
Japo sasa limeanza kuonyesha trend ya kushuka, lakini limeenda likahamasisha sana uzalishaji. Kwa hiyo kwa sasa wazalishaji wanaongezeka kwa kasi. Tunatarajia baada ya miaka 5 au miaka 3 hadi 5 ijayo uzalishaji kupanda kwa kasi sana. Ushahidi huo upo hata katika maeneo kama Mbinga. Mbinga walikuwa wakizaliwa kahawa isiyozidi tani 20. Sio 20 kwanza. Walikuwa wanazalisha tani zisizozidi 12 miaka ya nyuma. Lakini kutokana na hamasa iliyosababishwa na soko kupanda, sasa hivi wanazalisha zaidi ya tani 30,000. Unaona? Kwa hiyo kumekuwa na trend ya uzalishaji kuongezeka, na tunadhani kwa mtindo huo Tanzania itakuwa nayo ni moja kati ya wazalishaji wakubwa wa kahawa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Na tunafahamu zao la kimkakati la serikali, na ushirikiano wa serikali na nyie upoje?
Serikali kwa kweli imesaidia sana wakulima. Imewasaidia kwa kuwapa kwa mfano pembejeo za kilimo, mfano mbolea. Miaka ya nyuma zilikuwa hazipewi ruzuku na serikali, lakini kwa sasa serikali inaweka ruzuku yake huko. Lakini pia serikali kupitia bodi ya kahawa inazalisha miche ambayo inagawanywa kwa bei nafuu kwa wakulima. Bodi ya kahawa, nafahamu nilipokuwa mjumbe wa bodi wakati huo, ilikuwa inazalisha sio chini ya miche milioni 20 kwa kila mwaka katika kipindi cha miaka 3 iliyokuwepo pale. Na hata sasa bado wanaendelea kuhamasisha uzalishaji huo ambao unaendelea kuongeza kiasi cha miti inayopandwa na mingine kuwa replaced, kwa sababu ile iliyokuwa imezeeka inapaswa kuwa replaced, inapandwa iliyo mipya. Lakini maeneo mengine ambayo yana fursa ya upanuzi wa mashamba nako wanaendelea kupanua kwa kiwango kikubwa.
Sawa, nataka tufahamu kidogo, unamwambia nini kijana ambaye ana ndoto ya kuwa mkulima wa zao la kahawa, afanye nini na asifanye nini?
Kwa kijana ambaye ana ndoto ya kuwa mzalishaji wa zao la kahawa, naona mimi hajachelewa la kwanza. Lakini pia ustahimilivu huzaa matunda, na hamna shughuli ambayo inahitaji uwe mstahimilivu kama kilimo. Sasa kwa wale ambao wanataka matunda ya haraka haraka ndio wataingia kwenye magenge ya kihalifu na mwisho wa siku kuingia hatiani. Lakini kwa zao la kahawa, kama watu wanataka kuwekeza, hasa vijana, naona hawajachelewa na wakati ndio huu. Kwa nini? Kwa sababu moja, soko liko wazi. Pili, Halikupi ugumu wa maisha kwa sababu utaendelea kulihudumia shamba lako na ukiendelea kula maisha. Kwa nini nasema unakula maisha? Kwa bei hizo zilizopo utaachaje kupata hela na ukala maisha? Kilo moja sasa hivi shilingi 10,000, unaachaje kula maisha? Ndio.
Sawa, tumezungumzia tu faida ya kilimo hichi cha kahawa. Nadhani kwenye safari yako ya uzalishaji wa kahawa, ipi ni tamu na chungu kwenye uzalishaji wa zao la kahawa?
Uchungu mkubwa ambao mara nyingi huwa unawatukuta wakulima ni pale bei zinaposhuka, lakini gharama za uzalishaji zinakuwa ziko pale pale. Kwa kama gharama za uzalishaji labda ni X, bei mwaka uliokuwa unaanza kulima shamba lako ilikuwa imekuhamasisha, ilikuwa bei iko Y, na ninatoa ni mfano, iko juu. Sasa ghafla inapokuja kushuka, kule kushuka kwa bei zile huwa hakuambatani na kushuka kwa gharama za uendeshaji. Gharama za uendeshaji zinabaki pale pale. Kwa hiyo chungu ya kwanza ni pale ambapo bei zinadorora. Hapo ndio ambapo unakuta wakulima wanakata tamaa na wanaacha kuyahudumia mashamba na mwisho wa siku mashamba yanakufa. Hiyo ndio chungu ya kwanza. Chungu ya pili ni uhalifu mdogo mdogo. Uhalifu mdogo mdogo kwa maana kwamba kwa wale ambao hawana mashamba kipindi hiki ambacho bei zinakuwa ni nzuri, wanakuwa na tabia za kwenda kudokoa dokoa kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo wakulima wanajikuta wana wakati mgumu sana kwenye kuhakikisha usalama wa mashamba yao. Chungu kubwa zaidi ya hiyo sijaziona, labda kama macho yangu hayaoni, ila ninachofahamu ni kwamba serikali imetoa hamasa kwa kiwango kikubwa sana, na nashauri vijana, akina mama, akina dada waingie kwenye sekta. Miaka ya nyuma kama nilivyowaambia, ruzuku ilikuwa inatolewa kwenye mahindi tu, sasa hivi mpaka kwenye kahawa tunapewa ruzuku. Kwa hiyo hii ni nafuu ambayo nafikiri ni opportunity ya kuitumia.
Soko kubwa la kahawa linapatikana wapi? Ndani ya nchi au nje ya nchi?
Ndani ya nchi soko sio kubwa, soko linapatikana nje ya nchi. Nasema hivyo kwa sababu walaji au watumiaji wa kahawa ndani ya nchi ni wachache. Kiasi cha kahawa tunayoizalisha sidhani kama tunazidi 10% inayoliwa ndani ya nchi. Kwa hiyo 90 inaenda nje ya nchi. Hiyo nayo inazidi kutupa ugumu wa kuwa wapambanaji kibei, kwa sababu kama ingekuwa inaliwa ndani ya nchi, wakisuasua kununua huko nje ya nchi tunakula wenyewe. Lakini kwa sababu hiyo unakuta tunalazimika kukubali bei yoyote inayotolewa na soko lililoko nje ya nchi.
Mbona tunaona watu wanakunywa sana kahawa huko nje. Kwa hiyo hiyo zalisho tofauti na ambayo watu wanatumia huko mtaani ambao tunaona.
Hizo tunazotumia mtaani ni kwa bahati nzuri au mbaya niseme, kwangu mimi naona ni mbaya. Wakaangaji wa mitaani wanachukua zile grade za chini ndio wanazoziroast humo mitaani na kuziuza kwa wanywaji wa mtaani. Lakini kwa siku za karibu naanza kuona iko hamasa kubwa ya watu kupenda kunywa kahawa. Pengine hii itatusaidia kwenye kuimarisha ulaji, lakini pia ukuzaji wa bei, na mwisho wa siku tutakuwa hatutegemei sana soko la nje. Japo mpaka sasa hivi hatutumii zaidi ya 10% ya uzalishaji wa kahawa tunaozalisha Tanzania, ambao ni zaidi ya tani 100,000 nafikiri kitu kama hicho. Kwa kama ni tani 100,000 naona tani 10,000 tu ndio zinazoliwa locally.
Kwa wananchi wa Mbozi, kahawa sio zao la biashara pekee, ni chanzo cha ajira, maendeleo ya familia na ustawi wa jamii. Na kwa Tanzania ni moja ya mazao yanayoendelea kuiunganisha nchi na masoko ya dunia kupitia ubora unaozalishwa na mikono ya Watanzania. Msomaji wa makala haya ni Praxeda Mburu, mwandaaji ni Ipyana Samson Njiku. Endelea kutembelea Mawio Online TV kwa habari zaidi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu.